Sihitaji maelezo mengine yoyote, tayari nishajua ukweli. RK, nilikuwa nakuheshimu sana, ila sasa hivi sitaki kukuona tena mbele ya macho yangu. Chukua begi lako, toka nyumbani kwangu. Hey, sihitaji maelezo mengi, nitabaki na ndugu yangu Benson. Katafute pa kukaa.
Naam, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu pendwa kabisa ya Siri ya Huba, ikiwa ni episodi ya 32 ya series hii kali kabisa. Ni kuombe kwa wewe ambaye bado haujiunga nasi, basi cha kufanya ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejihakikishia kupata taarifa tunapo-upload series mpya na episodi mpya ya tamthilia yetu ya Siri ya Huba. Hii ni Siri ya Huba sehemu ya 32. Twende sawa, twende pamoja tukatazame kipi kimejiri katika episodi hii kabla ya kwenda kumalizia episodi ya 33. Hii ni episodi ya 32. Nini kimejiri katika series hii, katika episodi hii? Twende sawa tukatazame pamoja. Sasa tunaona kuanza tu katika episodi hii ya 32 tunamuona daktari tayari ndo hivyo ameshaanza kubananishwa na mkewe kutokana na mambo ambayo ameambiwa na Benson. Tukumbuke kwamba Benson ni mtu ambaye anacheza huku na huku kuhakikisha kwamba anawagombanisha wale wote ambao wamefanyia njama za kutumuua Benli ili aweze kurithi mali. Kwa hiyo sasa, kutokana na hayo, ameamua kupita na mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba anafarakanisha mahusiano aliyokuwa nayo, lakini pia anaharibu ukaribu wa mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo sasa, kwa hapa tunaona tayari mwanadada ameshapewa uthibitisho kwamba daktari ameendelea kuwa na Irene na pia anaendelea kumhudumia kutokana na kuamini kwamba ujauzito aliokuwa nao Irene ni ujauzito wake. Sasa hapa tunamuona mwanadada amemwita mumewe ambaye ni daktari na kumwambia kwamba kwa sasa najua unanidharau sana kwa sababu ya ujauzito ambao umempatia Irene na ndiyo sababu ya yote haya kutokea. Naona kwa sasa hunijali kabisa, kwa sasa hunithamini kabisa, huoneshi thamani ya mimi kwa mkeo. Daktari baada ya kuambia maneno hayo anastushwa sana na kauli hiyo, huku akishangaa ni nani aliyempa ubuyu huu, ni nani ambaye amempatia taarifa hizi mkewe. Lakini kama unafahamu kwamba ndo hivyo tena, mwanaume hawezi kukubali kwa haraka haraka. Anamwambia mkewe, hivi wewe mbona kisilani sana muda wote, au unatafutia sababu? Ni nani aliyekwambia kwamba mimi nimempa ujauzito msichana wa nje? Na isitoshe tulishazungumza mambo yote kwamba kwa sasa mimi nimetulia na wewe tu. Sasa mbona unarudisha tena nyuma? Ina maana hauniamini, sio? Mwanadada anamwambia, unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Unadhani mimi sifahamu kinachoendelea? Sasa nataka nikwambie tu, mimi nafahamu kila kitu. Nafahamu kwamba kuna mwanamke ambaye kwa sasa unamhudumia kutokana na wewe umempa ujauzito huyu mwanadada. Sasa nakwambia hivi, mimi kwa sasa nimechoka. Lakini tunaona baada ya kutoka hapo, daktari kikiwa kichwa kimemjaa mawazo tele na kutofahamu ni nini akifanya, kwa sababu ndo hivyo tena, inaonekana mkewe ameshagundua kwamba yeye anaendelea ama anaendeleza mahusiano na Irene na anamhudumia kutokana na Irene kuona ujauzito ambaye yeye anaamini ni ujauzito wake licha ya kudanganywa. Sasa tunaona alitoka moja kwa moja nyumbani na kuja kukutana na Irene ambaye anaamini kwamba amembebea ujauzito na kuongea na masuala mawili matatu, huku akijaribu kumshirikisha yale ambayo yanaendelea kutoka kwa mkewe na kumfanya akose amani na furaha tele kabisa. Daktari anamwambia Irene, unajua nimetoka nyumbani, mke wangu amenichanganya sana.
Unajua yule mwanamke sijui ana nini, sio mwelewa kabisa. Kila wakati yeye ni mtu wa hasira hasira tu, anapenda sana kupaniki, kitu ambacho kimenifanya mpaka nichukie kiukweli, ameniharibia kabisa siku. Irene anamwambia daktari, pole, ila naweza nikakuuliza kitu? Daktari anamwambia Irene, yes, uliza tu, ni kitu gani unachotaka kuuliza? Irene anamwambia, oh, hivi unajisikiaje hasa kuendelea kuishi na mtu ama mwanamke ambaye hazai wala hawezi kupata mtoto? Baada ya kauli hiyo ya Irene, daktari kidogo machale yakamcheza, huku fikra zikiwa zimemjaa pia, kwa sababu anaelewa hadi hivi sasa mkewe ana ujauzito wa mtu mwingine. Sasa kusema kwamba yule mwanamke hana uwezo wa kuzaa ni changamoto, lakini anaamua kulifungia macho na kisha anamwambia Irene, si unajua tena ni kwa sababu tayari nimeshafunga naye ndoa, sasa inakuwa kidogo ni ngumu kufanya maamuzi. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishiishi tu, lakini ni mwanamke ambaye kwanza ndio hivyo ni mtu wa kupanic mara kwa mara, ni mtu ambaye hana dogo, lakini isitoshe kila wakati anataka niweke mawazo tu. Ndio maana nimeamua leo hii nitumie muda huu wote kuwa na wewe, japo nipate faraja, nipate amani ya moyo, huku nikiwa namwangalia mwanangu akiwa tumboni, nafurahia uwepo wako. Irene anamwambia sawa, ila pia na ombi kwako wewe kama litawezekana. Daktari anamwambia ni ombi gani hilo Irene? Irene anamwambia vizuri sana. Anamwambia kwa sasa unajua mimi ndio hivyo tena ni mjamzito, na isitoshe kuna nyakati napitia ngumu, kuna nyakati napitia changamoto mbalimbali. Nilikuwa naomba nije kuishi na wewe pamoja ili tuilee mimba hii. Sasa tunaona wakati maongezi ya kule yanaendelea, kwa upande mwingine tayari Benli kumbe alimtafuta Benson na kumpigia simu aweze kuja nyumbani kwake licha ya kipindi cha nyuma kumfukuza kutokana na njama alizozifanya kutaka kumuua ili aweze kurithi nyumba hiyo. Sasa tunaona ndo hiyo tena, Benson ameshatia maguu ndani ya nyumba ya kaka yake. Amefika na kisha kumwambia niambie, nimesikia wito wako kwa sababu uliniambia nifike. Nimekuja kukusikiliza, ni nini ambacho umeniitia? Benli anamwambia okay, vizuri, unaendeleaje kwanza za siku nyingi mdogo wangu? Benson anamwambia niko vyema tu, sijui wewe. Anamwambia niko fresh sana. Sasa nilitaka tuyache yale yaliyotokea nyuma kabisa. Kuna kitu ambacho nimekuitia ili niweze kukupa ushauri ama kukupa tahadhari. Benson baada ya kuambiwa hivyo, anamwambia kaka yake, nenda straight kwenye pointi, nifahamu ni nini ambacho umeniitia hasa. Benli anamwambia Benson, nitaka nikwambie kwamba daktari alikuja hapa na ujio wake unaonekana ni mtu mwenye hasira sana, ni mtu ambaye amekuwa akikutafuta na ameapa kukutafuta na kufanya kitu kibaya sana. Sasa kama unafahamu kwamba damu ni mzito kuliko maji, wewe ni ndugu yangu tu, japo ya yote ambayo yalitokea, lakini napaswa niendelee kukusimamia kutokana na majanga yatakayokukabili. Daktari baada ya kuja hapa anakutuhumu kwamba wewe umetembea na mkewe na isitoshe umempa ujauzito mkewe, na ujio wake hapa anahisi kwamba mimi ndiye nimekutuma wewe ukamfanyie yote hayo kutokana na kukulipizia kisasi. Kwa hiyo nakuomba tu uchukue tahadhari, kwa sababu ameapa kufanya kitu kibaya sana. Benson anacheka kwa dharau, kisha anamwambia Benli, wewe usiwaze, yeye hawezi kunifanya kitu chochote, ni mtoto mdogo tu sana. Unajua aliingia katika anga zangu na mimi nikaamua nimuonyeshe upande wangu wa pili. Kwa hiyo usiwaze kabisa, hakuna kitakachonikuta. Benli anamwambia okay, sawa, kuwa makini sana kwa sababu ameonekana ni mtu mwenye jazba, ni mtu ambaye ameapa kabisa. Kwa hiyo usijiamini sana, inatakiwa kuwa makini. Benson anamwambia Benli, wala usijali, ondoa shaka, mimi niko makini na najua hawezi kunifanya chochote, na endapo akiendelea kunifuatilia, basi kitamkuta kitu zaidi ya hiki. Baada ya maneno hayo ya Benson, Benli anamwambia haha, lakini kiukweli umefanya jambo zuri sana, acha mimi niende ndani.
Baada ya kwenda ndani, Benson akiwa anaendelea kurekodi pale content zake za TikTok, tunaona ghafla anapigiwa simu na kisha anapokea. Hey, niambie, niko nyumbani. Poa, nakuja. Baada ya muda tunamuona Benson anamwaga kaka yake Benli huku akimwambia, sasa kaka, acha mimi nitoke mara moja, kuna sehemu naenda alafu nitarejea. Sawa. Benli anamuuliza Benson, mbona ghafla sana? Benson anamwambia Benli, hamna, naenda tu mara moja sehemu, then nitageuza nitarudi tu, wala usijali. Benli anamuuliza Benson, au kuna kitu chochote amekwambia huyu mshikaji wangu? Benson anamuuliza Benli, mshikaji gani? Unazungumzia huyu mpenzi wake Jackie? Benli anashtushwa na kauli hiyo ya Benson kwamba RK kumbe ni mpenzi wa Jackie, huku akimuuliza, umesema ama sijasikia vizuri? Benson anamwambia, yeah, nimekuuliza ni huyu RK ambaye ni mpenzi wake Jackie. Ina maana kwani haufahamu kwamba RK na Jackie ni watu ambao wana date? Benli anamwambia, hapana, sikuwa najua hilo. Anamwambia, oh, hey, pole sana. RK na Jackie ni watu ambao wana date. Na isitoshe mimi nishawahi kuwaona mara kadhaa wakiwa wamekumbatiana, wakiwa katika huba zito sana. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu basi natakiwa ufahamu kuanzia sasa. Lakini mimi hajaniambia chochote kuhusiana na jambo lolote humu ndani. Isitoshe amepita tu hapa bila ya kunisalimia. Benli anamwambia, oh, sawa. Benson anamwambia, basi acha mimi niende, nitarudi baadaye. Anamwambia poa. Baada ya hapo tunamuona Benli akiwa na hasira tele, anamwita kwa haraka RK aje hapa, akiwa tayari mikononi amekwenda kuchukua begi la RK na analo, huku RK akiwa anakuja na mshangao mkubwa wa kuona kwa nini Benli anamuita kwa hasira, lakini pia anashangaa kuona Benli akiwa na begi lake mkononi. RK anamuuliza, vipi mshikaji wangu, alafu mbona umebeba begi langu, kunani? Benli anamwambia RK, nataka uniambie ukweli, kwa sababu mara ya kwanza nilikuuliza kama unatoka na Jack, lakini ulinikatalia kabisa. Sasa nataka unieleze ukweli, unatoka na Jack ama hutoki na Jack? Naomba unieleze ukweli. Benli RK anashangaa huku akimuuliza Benli, sasa mambo ya Jack na kuchukua begi langu linahusiana nao nini? Na isitoshe mbona umechukua begi langu bila kuniambia? Au unataka utoke uende safari? RK anamwambia, Benli anamwambia RK, usijitoe fahamu, nimekuuliza maswali ambayo unatakiwa unijibu. Unatoka na Jack ama hutoki na Jack? Hilo ndilo unatakiwa ujibu. RK anamwambia Benli, acha kupaniki, usipaniki bwana. Alafu mbona vitu vingine unaniuliza ukiwa kama unajizima data? Unajisaulisha kauli yako. Wewe si ndio ulinituma kwa Jack nimfuatilie, na ukaniambia kama akikubali basi nipite naye tu, kwa sababu wewe tena umesha move on. Sasa leo hii mbona unauliza maswali kama hayo? Benli baada ya kusikia kauli ya RK anamwambia, aha, kwa majibu yako hayo basi inadhihirisha kwamba tayari kumbe wewe umetoka na Jack. Sasa japokuwa mimi nilikwambia na nilikutuma, lakini ilipaswa uniambie kama amekukubalia, uniambie kabla ya kudate naye. Kwa nini umedate naye bila ya kunipa taarifa kama amekubalia au vipi? RK anaendelea kusisitiza, hivi Benli una nini lakini? Hivi ina maana leo hii umesahau kauli yako ya kuniambia kwamba hata ikitokea amekubali kweli, basi mimi ni date naye tu, kwa sababu wewe tena hauhitaji kuendelea kuwa naye. Sasa leo hii unanibadilikia. Benli anamwambia, sasa sikiliza, naona umenipanda kichwani. Nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kwa sasa kwa haya yote ambayo umeyafanya, basi sikuheshimu tena. Naona ni mtu mnafiki, ni mtu ambaye hauthamini thamani ya mtu. Kitu cha thamani niliyokuwa nakupa ni kubwa sana, lakini kwa sasa naona umenivunjia heshima. Sasa.
Sasa naomba uchukue begi lako na uondoke humu ndani mwangu, sihitaji tena kukuona hapa. Isitoshe nitaendelea kuishi na mdogo wangu Benson, naomba uondoke. Benli anapiga teke begi la RK na kisha kumwambia aondoke, huku RK akiwa anashangaa nini cha kufanya, ni kosa gani ambalo linamfanya yeye aweze kufukuzwa mule kwa Benli. Nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 33 ya series kali kabisa ya Siri ya Huba? RK ataondoka, na je, akiondoka atakwenda kuishi kwa nani? Na wakati Benli ndiye tegemezi la pekee ambalo alikuwa nalo, au RK ataendelea kuomba msamaha na kusamehewa? Nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 32 ya series hii ya Siri ya Huba kutoka kwa RK Movies? Ni kuombe uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, lakini pia usahau kushare, kulike na kucomment, lakini pia tuandikie maoni yako kwenye comment section. Unaonaje tamthilia hii? Unaonaje mwendelezo wa tamthilia zingine ambazo zinapatikana hapa ndani ya Mapro Movies? Hadi wakati mwingine, kwa sasa ni kuache uendelee kuenjoy na hii.